يعتنق الإسلام، يمرغ وجهه في التراب 5 مرات كل يوم.
Yaani kweli wewe Ibn Salul, yani ukae na Uislamu alafu uswali mara tano kwenye mchanga unasujudu kweli, alafu tuambie sisi kwamba eti unaingia kiaina tu? Hata si hatukubali.
محمد سوف يقتل.
Kitu ninachokwambia Muhammad, hakuna shaka, muda mchache tu anauawa.
خطة لقتل محمد.
Njoo tukuoneshe mpango tulioandaa sisi namna tutakavyomfanya Muhammad.
من كل قبيلة أخذنا شابا فتي
Tumechukua kijana, kila kabila kijana mmoja, watamvamia, piga mpigo mmoja Muhammad katika kitanda chake, biashara tumemaliza. Hiyo ndio fikra yangu mimi Abu Jahali.
دمه بين القبائل.
Mnasemaje jambo hili?
إنها فكرة.
Wazo langu mnalionaje?
لا أظنها تنهي أمره.
Mimi sina dhana nyingine yoyote zaidi ya hiyo.
والكلمات.
ولكن فكرة حكم تحسم الأمر.
Lakini mme wangu, naona wazo la Abu Jahali wazo zuri sana katika jambo la dini yetu, maana Muhammad naye huyo. Ndipo kundi la vijana likaandaliwa, wakaingia pale usiku katika nyumba yake Mtume amebeba mikuki ili wafanye vile ambavyo alivyoelekeza Abu Jahali. Kwa hiyo tuone mambo yatakuwa vipi hapo sasa. Ndio wanaingia katika nyumba ya Mtume Muhammad. Lakini Mwenyezi Mungu alimletea ufunuo, akamwambia kwamba usiku wa leo ni hatari, usilale katika nyumba yako, bora ufanye lolote lakini usilale katika nyumba yako. Hapa tukifika kwanza tusimchome kwanza, tufunue kwanza kitanda chake. Tukishafunua tunamvamia huku akiona kabisa kwamba sisi tunamua. Naam, kwa siri kubwa kabisa. Hapo inama, inama. Chungulia yumo. Yumo kitandani, ingia, ingia. Haya, funua shuka. Hey, hayupo.
هذا الفتى يفتديه بنفسه.
Kijana huyu ana hatari sana kwa sababu Mtume ameondoka akalala yeye Ali bin Abi Talib, na maana alijitolea kama kufa bora afe yeye.
ليس أمامه غير الصحراء. 100 ناقة لمن يأتي بمحمد حيا أو ميتا.
Na ahidi ngamia 100, tena ngamia wale ambao wa thamani kabisa.
أعرف الناس بالصحراء.
هيا.
Yoyote atakayeleta hapa Muhammad akiwa hai au amekufa au alete kichwa chake, ngamia 100. Ishatangazwa tenda. Atakayefanikiwa hapo basi atapata hiyo jackpot bingo hiyo. Kumleta Muhammad basi ngamia 100. Na wakati huo ngamia 100 thamani yake ndugu yangu ilikuwa ni sawa sawa na Mercedes Benz ile ya Kijerumani kwa sasa hivi.
لماذا؟ هذا أثرهم.
Huyo kijana anaitwa Suraka bin Malik, wakaenda kumkodi ili awasaidie kazi ya kumsaka Muhammad,
يعرف. يقولون إن
kwa sababu huyu kijana ana uwezo wa kufuatilia nyayo, ni hodari mno. Hata kama mtu alipita sehemu siku 4, basi yeye ana utaalamu wa kuweza kuifuatilia nyayo zake mpaka pale alipoishia. Kijana Suraka bin Malik anawaongoza kuelekea kule ambako nyayo zinaonyesha Muhammad ameenda, kwa sababu alishamuona akielekea maeneo ya majangwani, yeye na Abubakari na kijana mmoja aliyemkodi kuwaonyesha njia. Pango hilo linaloonekana ndilo ambalo aliona nyayo zinaelekea kwenye hilo pango.
يا محمد اخرج ولك علينا أن
Ya Muhammad, toka mwenyewe kabla sisi hatuja kuingilia katika pango.
مليئة بالأفاعي. محمد انكشف أمرك.
Muhammad, toka mwenyewe, jisalimishe mwenyewe kabla hatujaingia.
ليس هنا. نسيج العنكبوت لم
Na umo hayumo, hizi nyuzi za buibui wakati anaingia sizingekatika hizi.
هنا. لماذا توغلنا في الغرب؟
Ndugu zangu hapa jamani, tusidanganyane hapa jamani, mtu mkubwa atishiwi nyau bwana. Yaani umo aingie mtu humu na nyuzi za buibui hizi hapa zisikatike. Hii haiwezekani. Basi ndivyo ilivyokuwa mpenzi, kwamba Mwenyezi Mungu akamleta buibui kwa dakika ile ile.
Alitengeneza pale uzi kwa haraka haraka ili angalau waje kuamini kwamba humu ndani Muhammad hayumo.
جلت قدرة الله.
Haya ni miongoni mwa miujiza ambayo iliyofanyika katika kumnusuru Mtume.
إلا خيوط واهنة من نسيج هذا العنكبوت. أبو بكر داخل الغار يرتعد فرقا على النبي ومصير الإسلام، والنبي يهمس لصاحبه في
Na hivi ndivyo inavyokuwa, kwa sababu msaada wa Mwenyezi Mungu unaweza ukaletwa katika kitu kidogo kabisa unachokidharau.
بعد الغار رحل النبي وصاحبه ودليلهما الأعرابي فوق صحراء لم تطأها من قبل أقدام إنسان.
Kwa hiyo Muhammad wakamkosa ilhali alikuwemo ndani ya pango hilo yeye na Abubakari, ikawa wamesalimika. Baadaye wakafanya safari kuelekea katika mji wa Madina.
يترقب المسلمون مقدم رسول الله وقلوبهم من الخوف والإشفاق تكاد تحترق.
Na Waislamu katika mji wa Madina walikuwa wakimsubiri kwa hamu kubwa na wasiwasi mkubwa kwamba huenda labda amekamatwa. Wengine wamepanda juu ya miti kuangalia kwa mbali kabisa waone kama Muhammad anafika au vipi. Kwa hiyo mji wa Madina wamekaa kwa hamu kubwa wakimsubiri bwana Mtume. Hamza bin Abdul Muttalib,
هل من شيء؟
vipi huko kuna chochote? Bado mzee, subiri tu.
عليه وعلى أبي بكر.
Mwenyezi Mungu mjalie Muhammad na Abubakar wafike salama katika mji wa Madina. Naam, Hamza ni miongoni mwa mashujaa wakubwa kabisa ambao waliingia mwanzo mwanzo kabisa katika Uislamu, na ikawa moja sababu, kwa sababu walikuwa ni mtemi, ikasaidia angalau kidogo Waislamu kuwa na nguvu nguvu hivi. Kwa hiyo watu wa Madina wanamsubiri kwa hamu kubwa bwana Mtume. Sijui itakuwa vipi, maana watu wamejitoa kwa wingi, wameacha shughuli zao. Jamaa ndo wamepanda juu kabisa, yani hizo ndo antena za kizamani. Huyo Mtume tumemwona yule yule anakuja na Abubakari. Antena. Baada ya tabu ya muda mrefu kabisa, kwa sababu watu walikuwa wakisilimu mwanzo wanapigwa, wanatiwa selo, wakaamua kuingia kukimbilia katika mji wa Ethiopia. Huko nako wakafuatwa, wakaenda wakafanyiwa fitna. Bado haikutosha, akakimbilia katika Taifu, wakakutana na mawe. Sasa kwa mara ya kwanza wanaingia katika mji ambao wanapokelewa, Mtume akiwa amefuatana na Abubakari,
امضي
na huyo hapo ni rais wa Madina anaitwa Abdallah bin Ubay bin Salul,
بمقلبه.
naye pia alikuwemo katika mapokezi. Abubakari Siddiq amepanda ngamia mweusi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepanda ngamia mweupe. Ngamia mweupe huyo hapo ndio aliombeba Mtume. Akina mama nao hawakujiweka nyuma, nao walikuwepo vile vile vigelegele kama kawaida.
مرحبا برسول الله،
Karibu sana Mtume wa Mwenyezi Mungu, karibu sana.
مرحبا.
Hii ndio Madina bwana, karibu sana. Abdallah bin Ubay bin Salul, rais wa Madina, huyo ndio rais wa wanafiki wote wa dunia nzima.
بيتي أشرف بيوت يثرب.
Naam, nyumba yangu mie ndio nyumba bora sana katika Madina hii, kwa hiyo utafikia katika nyumba yangu, sio na wasiwasi.
داري يا رسول الله.
Watu wote hamna, haiwezekani.
يا أهل يثرب، يا معشر الأنصار،
Enyi watu wa Madina na watu wa Maka,
الله لا يرضى أن يفضل.
Mtume hakuja hapa kumfagilia mtu yoyote kati yenu.
قوم اسمعوا، رسول الله يقول: خلوا سبيل الناقة فإنها مأمورة.
Sikilizeni enyi watu, Mtume anasema kwamba mwacheni ngamia wake, basi atakaposimama ndo hapo hapo itakapojengwa nyumba atakayoishi yeye Mtume, na ndipo atakapojengwa msikiti wake. Huyo ni Abubakar Siddiq.
Kwa hiyo ngamia wa Mtume anashuka chini, Mtume apate kushuka, sababu ngamia ni mrefu, huwezi kuteremka mpaka ainame chini kidogo.
حل ذكي. اختيار الناقة لن يختلف.
Ujinga huu. We mnyama toka lini atajua sehemu ya kukaa binadamu? Bora niondoke zangu. Kwa hiyo rais wa Madina ameona upuuzi, anaona bora ende zake kuliko mgeni kukaa katika sehemu ambayo ngamia ataichagua. Kwa hiyo baada ya kushuka ngamia, kushuka Mtume katika huyo ngamia, ngamia anaachwa tu aende sehemu atakayosimama tu, basi ndio hapo hapo atajengwa nyumba ya Mtume na msikiti. Lakini hapo pana falsafa nyingi sana kwamba ngamia miongoni mwa maajabu ambayo Mungu amemwekea, anajua hali ya hewa kwamba sehemu hii inafaa sana kuishi na sehemu hii si nzuri. Na pia vile vile riwaya zinatuambia kwamba huyu ngamia alikuwa akiongozwa na malaika Jibrilu ambaye alikuwa akimuongoza kwamba hapa ndo haswa, na hii ilikuwa kuondoa fitina kwamba afikie katika nyumba ya nani. Kila mmoja anatamani ngamia angalau angefika barazani kwake ili apate kuwa jirani uso kwa uso na nyumba ya Mtume.
بسم الله نقيم بيت الرسول.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu tunaanza kujenga nyumba hapa.
هذا المكان نبني أول مسجد يعبد فيه الله.
Katika nyumba kitu cha kwanza tunaanza kujenga nyumba ambayo tutamwabudu Mwenyezi Mungu, alafu